Hujambo na karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunakuletea habari moto moto zenye uchambuzi zaidi. Kwa wapenzi wa michezo, msiondoke kando ya runinga. Wabunge wa Marekani waanza mjadala kuhusu udhibiti wa bunduki, na serikali ya Kenya kushirikiana na wanaharakati wa kiraia wafanya mjadala wa kudhibiti ugaidi. Moja kwa moja tunaanza na habari ya kusikitisha kutoka hapa Marekani. Wamarekani wakiwa wanaomboleza kwa mara nyingine tena kutokana na mauaji ya 17 yaliyofanyika katika shule mwaka huu. Wanasiasa, wachambuzi, wanaharakati, raia wa kawaida wameanza mjadala juu ya swala la udhibiti wa bunduki, hasa ukizingatiwa kuwa mauaji haya yamekuwa yanafanyika mara kwa mara. Wachambuzi wengi wanasema hawaamini wanasiasa wataweza kuchukua hatua za kupitisha sheria kali za kudhibiti bunduki. Abdul Shakur Abud anatuarifu kwa nini suala hili limekuwa gumu zaidi kutatuliwa.
Mary, kwa hakika kuna sababu chungu nzima, lakini wachambuzi wa Marekani watakuambia ni wanasiasa kushindwa kukabiliana na swala hilo kutokana na ushawishi wa wamiliki bunduki, chama wamiliki bunduki NRA na kifungu cha pili cha katiba ya Marekani inayompa haki kila Marekani kumiliki bunduki ili kujilinda. Na mtetezi mkubwa wa kifungu hicho ni Rais Trump, na alipohutubia taifa kwa muda mfupi hapo jana hakutaja hata mara moja swala la umiliki bunduki, lakini alisema atakutana na maafisa wahusika kuhakikisha shule zinakuwa maeneo ya usalama.
I want you to know.
Ninataka mfahamu kwamba daima hamko peke yenu na hamtopata kuwa peke yenu. Mna watu wanaowajali, wanaokupendeni na watafanya kila wawezalo kuwalinda.
Trump alisema anapanga kutembelea mji wa Parkland, Florida, ambako Nikolas Cruz, kijana mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa na matatizo ya kiakili, aliingia katika shule yake aliyofukuzwa mwaka jana na kuwaua watu 17 na kuwajeruhi 14 wengine. Katika bunge, hasira na lawama zimekuwa zikitolewa. Senator wa Florida Mdemocrat Bill Nelson anasema wakati umefika.
At some point we've got.
Kuna wakati inabidi tuseme hii imetosha. Katika wakati fulani kama jamii tunabidi kuungana na kusitisha jambo hili.
Wanaharakati wanaotaka kuzuia ghasia za bunduki wanataka bunduki kubwa kubwa zenye lengo la kuua watu wengi kwa haraka kama iliyotumiwa huko Florida zipigwe marufuku.
An AR-15 is a semi.
Bunduki aina ya AR-15 ni sawa na bunduki ya wanajeshi M16 inayoua watu wengi kwa haraka. Haina nafasi kamwe katika miji na taifa letu, shule, majumba ya kuabudu au mahala popote pale.
Lakini wahafidhina na wanaotetea bunduki hizo wanadai zinamilikiwa na watu wenye matatizo ya akili na wahalifu ambao hawajalazimu kuwa nazo na wala si swala la udhibiti. Lakini wale wenye siasa za kushoto kwa upande wao wanaopinga silaha hizo kubwa kubwa wanakubali kuna tatizo la afya la akili hapa nchini. Hata hivyo, wanataka udhibiti mkali zaidi na sheria kali zaidi zipitishwe. Mjadala basi ukiwa unaendelea, Mary, mamia watu waliojitokeza jana usiku kuomboleza vifo vya watu 17 waliouliwa katika shambulio la wiki hii huko Florida, wengi wanasema wakati umefika kuwatoa madarakani wanasiasa wanaolinda haki za wamiliki bunduki badala ya kulinda maslahi ya raia. Kwako Mary.
Shukrani Abud, na bila shaka basi mjadala huu utafikia ukomo hivi karibuni. Kenya imeonyesha mafanikio katika vita dhidi ya ugaidi, japo juhudi zinaendelea kutekelezwa ili kukabiliana na mbinu mpya zinazotumiwa na magaidi. Huko Kenya, mwandishi wetu Amina Chombo anahudhuria kongamano ambalo limeangazia wanawake katika vita dhidi ya ugaidi.
Vita dhidi ya ugaidi nchini Kenya vimechukua mkondo mpya. Wanawake sasa wakihusishwa na visa vya kuhifadhi, kusajili na kufadhili makundi ya kigaidi. Mashirika yasiyo ya serikali na asasi za kijamii, wasomi na watafiti pamoja na wakuu wa serikali wakifanya mijadala kutafuta suluhu la ugaidi na misimamo mikali Kenya. Hili ni kongamano lililowaleta pamoja wadau kujadili changamoto na suluhu kwa tatizo hilo.
Wanawake wakiwa mstari wa mbele katika kujadili masuala haya.
Mzazi wa kiume anaamini ya kuwa akishatoa mahitaji kama kwa mfano school fees, amelipa pengine hospitali ama pengine amenunua chakula kwa nyumba, amemaliza kazi yake, ili hali hata ulezi haujaanza bado.
Na kuna baadhi ya waliozungumza hapa wamesema kuwa wanawake pia saa ingine hawajijui kama wamejiingiza. Pengine anaona na dhiki fulani, ameingia kwenye group WhatsApp ama na marafiki fulani, alafu anaingizwa. Wengine huolewa wakaona amepata mume, kumbe wakisafirishwa, kumbe wanaenda kutiwa katika grupu za ugaidi.
Japo taifa la Kenya lilizindua mkakati wa kukabiliana na ugaidi mnamo Septemba 2016 na majimbo manne pwani ya Kenya yakibuni mikakati yao kuambatana na ile ya kitaifa, bado kunazo changamoto hasa katika kushughulikia wale wanaoasi makundi ya kigaidi. Kwa sasa serikali inaendelea na kuwakubali waliojisalimisha tangu Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza msamaha kwa wale watakaojisalimisha.
Reintegration inaendelea sasa, lakini at this point ni a very delicate process that tunafanya on a trial basis every day, na tumekuwa tukifanya hivyo kazi karibu mwaka na nusu.
Pia kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi nchini kinasubiri idhini ya serikali kutoa elimu kuhusu ugaidi katika shule za msingi na upili. Tayari shirika la Human Rights Agenda linatumia vikundi vya amani miongoni mwa wanafunzi katika shule za upili kuzungumzia masuala hayo.
Tuko hapa kama wanachama cha kamati ya amani. Pale shuleni huwa twatia jitihada mingi sana kuhusu kuleta watu pamoja. Ile kutofautiana kikabila, kidini ni jambo ambalo ni yatuguza yani.
Baada ya kongamano hili, asasi husika za serikali, mashirika ya kijamii pamoja na umma yanalenga kubuni sera ya kuhakikisha majimbo salama na kushughulikia swala la ugaidi kufuatia sera ya kitaifa dhidi ya ugaidi katika maeneo ya Kwale, Mombasa, Lamu na majimbo ya kaskazini mashariki mwa Kenya yaliyoathirika na swala hilo. Mijadala kuhusu ugaidi na itikadi kali nchini Kenya kwa sasa inachukua mkondo mpya. Mashirika ya kijamii, serikali pamoja na asasi za kijamii zote zikikubaliana kwamba wanawake kwa sasa wanashiriki sana katika masuala haya ya ugaidi, huku mitandao ya kijamii ikitumika katika usajili. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
China imeadhimisha mwaka mpya chini ya kalenda ya Tibetan katika mji mkuu wa Lhasa, kusini magharibi mwa nchi hiyo. Sherehe za kitamaduni zilishamiri katika maadhimisho hayo, wengi wakiimba na kucheza na kuvutia maelfu ya wageni kushuhudia tamasha hizo za sikukuu ya mwaka mpya. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amekutana na mwenzake wa Marekani Rex Tillerson mjini Ankara, huku maandamano yakishuhudiwa nje ya jengo la mkutano uliokuwa ukiendelea. Viongozi hao wawili wamezungumzia mpango wa Marekani wa kuendelea kuwapa silaha wapiganaji wa Kikurdi na operesheni ya kivita ya Uturuki katika eneo linalotawaliwa na Ukurdi kaskazini mwa Syria. Kongamano la siku tatu kuhusu ujenzi mpya wa nchi ya Iraq limeripotiwa kufanikiwa katika kuwasihi wawekezaji na mashirika ya kimataifa kuchangia nchi hiyo kifedha. Ripoti zinaarifu kwamba Iraq imepokea mchango mkubwa wa kifedha kutoka mashirika kadhaa ya kijamii na kusaini makubaliano ya dola bilioni 3 na benki ya Marekani ya mauzo nje na ndani ya nchi wakati wa kongamano hilo. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba pesa zaidi zinahitajika. Vyama vya upinzani nchini Afrika Kusini vimeeleza kwamba shida ya nchi hiyo siyo rais ambaye ameondolewa madarakani Jacob Zuma, bali ni chama kinachotawala cha ANC. Kiongozi wa chama cha Democratic Alliance Mmusi Maimane ameeleza kwamba hakuna haja ya Afrika Kusini kufurahia kujiuzulu kwa Jacob Zuma. Matamshi ambayo yamesisitizwa na Julius Malema wa chama cha Economic Freedom Fighters kwamba hata bunge la nchi hiyo linatekeleza kazi yake kinyume cha sheria na kwamba wataendelea kumkumbusha rais mpya Cyril Ramaphosa kwamba serikali anayoongoza haikubaliki kisheria.
Naam, na timu ya Nigeria ya mchezo wa kuteleza ya bobsled imeeleza kufurahishwa na maandalizi ya michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi mjini Pyeongchang huko Korea Kusini. Timu hiyo imeweka historia kwa kuwa timu ya kwanza barani Afrika Kushiriki mashindano ya Olimpiki kupitia mchezo huo wa kuteleza. Kenneth Bwire yuko chumba chetu cha habari na hapa anatuarifu zaidi.
Washiriki wote katika mchezo huu ambao ni wanawake ni wazaliwa wa Marekani, wazazi wao wakiwa raia wa Nigeria. Kwao mahali walipozaliwa ni muhimu sana.
Although we're American, we're also Nigerian.
Japo sisi ni Wamarekani, tunatambua uraia wa Nigeria pia. Uraia wa Nigeria ndio tunautambua kwanza, na huo ndio utamaduni tunaoujua, tuliokuzwa ndani yake na kuuelewa. Ni jambo la kujivunia kuonyesha uzalendo wetu kwa kuwa wa Nigeria.
Anasema kwamba huu ni wakati wa kuishukuru nchi yake ya Nigeria.
Because everything that we've always done has
Kwa sababu kila jambo ambalo tumekuwa tukilifanya limekuwa na mafanikio kwetu sisi na taifa la Marekani. Hakuna lile tumechangia kwa maendeleo ya Nigeria tunalojivunia kufanya. Tunataka kuwaeleza watu kwamba ni sawa kuwa Marekani sawa na kuwa raia wa Nigeria.
Wachezaji hao hata hivyo wameeleza kwamba hali ya hewa inawatatiza kwani ni tofauti na walivyozoea mjini Texas, Marekani.
Honey, no, it's been super cold, but I think
Ni baridi sana, ni baridi kweli. Lakini kwa sababu tupo hapa kwa mchezo wa Olimpiki kwa majira ya baridi, tunatarajia baridi kali. Haya ni mazingira mema kwa mashindano. Tungependa hali ya hewa iwe ya joto, lakini ni sawa.
Nigeria ni mojawapo ya nchi 8 kutoka bara la Afrika zinazoshiriki mashindano ya Olimpiki ya Korea Kusini, hii ikiwa mara ya kwanza kwa bara la Afrika kutuma kikosi kikubwa kama hicho. Mashindano yataanza tarehe 20 au 21 mwezi huu.
Haya basi, na kama kawaida kila Ijumaa tunapekua pekua yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Na leo hii Idi Ligongo yuko hapa kukuarifu. Ungana naye.
Naam Mary, tunaanzia Pyeongchang katika Olimpiki ya majira ya baridi. Si Marekani wala China aliye katika usukani wa wingi wa medali mpaka hivi sasa. Norway ndiyo ipo kileleni mwa msimamo wa wingi wa medali ikiwa na 19, Ujerumani 15, huku Canada ikiwa na medali 13 katika nafasi ya tatu. Licha ya kuwepo nchi lukuki katika Olimpiki hii, ni nchi sita tu ambazo zimetoa medali ambazo ni Norway, Ujerumani, Canada, Uholanzi, Marekani na Austria. Licha ya nchi za bara la Afrika kushiriki katika michezo tofauti tofauti, lakini mpaka sasa hakuna hata moja iliyolamba medali. Hii inaendelea kudhihirisha kwamba Olimpiki ya majira ya baridi si ya Afrika kutokana na kutokuwepo na hali ya hewa inayoruhusu michezo ya majira ya baridi barani Afrika. Kipute kati ya Paris Saint-Germain na Real Madrid katika ligi ya klabu bingwa barani Ulaya cha Jumatano wiki hii ni bado kinaendelea kuwa gumzo. Si kwa matokeo ya Real Madrid kuitwanga PSG goli 3-1, bali ni kwa kiwango cha mchezaji ghali duniani hivi sasa Neymar. Gumzo hili limezuka kutoka kwa wachambuzi, vyombo vya habari na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Brazil Walter Casagrande kwamba Neymar hakufanya chochote katika mchezo huo zaidi ya kurukaruka kama mtu anayechomwa na miba wakati akitembea. Casagrande yeye alikwenda mbali kwa kusema inawezekana Neymar anapewa sifa kuliko uwezo wake na hana manufaa kwa timu anapokuwa uwanjani kama vile Messi ama Cristiano Ronaldo, na kwamba ni mchezaji anayecheza kibinafsi zaidi. Baba wa Neymar hakukaa kimya. Kupitia mtandao wa Instagram amejibu mashambulizi kwa kusema, mtoto wangu amekuwa akipambana toka alipokuwa mdogo na mara zote amepambana kiungwana, akiacha fitna na mara zote hushinda tena. Kwa kauli hii tusubiri mechi ya marudio jijini Paris tuone ni nini hasa ambacho kitatokea. Sasa kwa kumalizia michezo hii leo, hii ni weekend ya NBA All Star itakayofanyika katika jiji la Los Angeles hapa Marekani kuanzia leo, lakini tukio hili mwaka huu linaelezwa litagubikwa na simanzi ya tukio la mauaji yaliyotokea Parkland, Florida, na pengine ujumbe utaendelea kutolewa kuhusu matumizi ya bunduki hapa Marekani. Ni hayo tu kwako Mary.
Shukran sana Idi Ligongo, na taarifa hizo ndio zinakamilisha Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe, wikendi njema.